Wamewakamata washukiwa 40 baada ya kukisiwa kuhusika katika mauaji ya mwanamume mwenye umri wa miaka 60 katika eneo la Kandas mjini Narok. Washukiwa hao walitiwa nguvuni na maafisa wa polisi kwa kupatikana ndani ya nyumba alimofariki mkongwe huyo, huku wakiendeleza biashara ya ukahaba.
Ni washukiwa wapatao 40 wanaoshukiwa kuhusika kwenye mauaji ya mkongwe mmoja mwenye umri wa miaka 60. Mmoja baada ya mwingine wanatiwa pingu na maafisa wa polisi.
Wewe tembea, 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 tembea.
Hali ya taharuki sasa ikianza kutanda katika eneo la Kandas ndani ya jumba la Nyati, kaunti ya Narok, baada ya mwili huo usiojulikana kupatikana. Makumi ya watu yakistaajabika na kuchungulia kwenye madirisha ya jumba hili, maswali kichwani: nani kauliwa na nani kamuua?
Kufikia wakati huu bado hatujamjua vizuri, lakini tunaendelea kufuatilia tuweze kujua yeye ni nani.
Wanaume hawa walinaswa kwa kwenda kinyume cha sheria baada ya kupatikana wakiendeleza shughuli zao za kawaida bila kujali mahali mwili ulipokuwa. Akithibitisha kisa hiki, afisa mkuu wa polisi John Momanyi alikuwa na haya ya kusema.
Ni vizuri wananchi wakuwe makini, haswa wajue ya kwamba hali ya usalama inaanza na wewe mwenyewe, personal safety wewe mwenyewe. Haswa wakati huu ambapo labda ni wakati wa kurudi shule, labda watu wanatembea na pesa, pengine unaingia na sehemu zingine za burudani.
Uchunguzi wa kifo hicho umeanza huku mwili ukitarajiwa kufanyiwa upasuaji ili kubaini chanzo cha kifo hicho.
Tunaanzisha uchunguzi kuweza kujua ni kipi ambacho kilikuwa kimetokea pale, na zaidi ya hapo tujue what was the motive, ni nini kiliweza kusababisha yule jamaa kuweza kuuliwa sehemu ile.
Ruga Eval, TV47.